Habari zenu za siku ya Ijumaa tarehe 5. Karibuni sana kwenye uzinduzi au uzinduzi au uzinduaji? Okay, uzinduzi wa mfumo mpya au hatua nyingine ya comedy Tanzania. Briefly ni kwamba sisi kama Cheka Tu tunatamani kuwajulisha Watanzania kwamba tunaingia kwenye hatua nyingine ya jinsi ya kuuza kazi za wasanii wachekeshaji Tanzania. Kwa hiyo kutoka kwenye kufanya live show, lakini live show naamini sio Watanzania wote wanaweza kuzihudhuria, wanaweza kufika kwenye live show. Sasa kama hawezi kufika, kazi zetu zinaweza kuwafikiaje na wanaweza kusapoti vipi kazi zetu pia, kwa sababu lengo ni sisi kuwafikishia kazi, lakini pia wao kusapoti kupitia kazi zetu ili tuweze angalau kupata mkono kwenda kinywani. Hivyo basi tumewaita hapa ili tuweze kuwajulisha kwamba tumeingia kwenye level nyingine katika mfumo hasa wa kuweza kuwafikishia Watanzania kazi zetu kirahisi na kupata sapoti yao kirahisi. Tunaamini kwamba Watanzania wengi sana wanatamani kusapoti comedy, wengi sana. Lakini wanasapoti vipi? Wengi wanapata access ya kuzipata kazi zetu bure, kitu ambacho sio kibaya kwa ajili ya kuwa entertain na nini. Lakini wengine wanataka kusapoti na kuona angalau hata wachekeshaji nao wanatoka kwenye hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine. Sasa ili tuweze kufikia lengo hilo, sisi kama Cheka Tu tumeona ni vyema tukatengeneza mfumo na kuacha kulaumu Watanzania wasapoti, Watanzania unajua wanunua za wasanii. Si kweli. Ukweli ni kwamba Watanzania wako radhi kusapoti na wako radhi kutufikia sisi, lakini mfumo hasa wa kutusapoti ndio ulikuwa ni changamoto. Sasa leo kama Cheka Tu tunawaletea mfumo ambao utakuwa ni rahisi kutufikia, lakini pia utakuwa ni rahisi kutusapoti sisi kama wachekeshaji wa Tanzania, wachekeshaji wa nyumbani, vijana wenu, ndugu zenu, wadogo zenu, kaka zenu, ambao tumeamua kujitoa na kufanya kama hii kazi ndio kazi pekee ambayo inaweza kutuingizia kipato na kutupatia angalau chochote ili tuweze kusurvive kwenye maisha haya ya sasa hivi. Nadhani straightforward naomba niende kwenye swala la mfumo wenyewe ambalo ndo jambo la msingi sana. Kazi zetu zimekuwa zikipatikana kwenye mifumo mingi tu ya kufikisha kazi za sanaa kwa jamii, lakini sasa hivi tunabadilisha mfumo kidogo. Mfumo huu tumekuwa tunautumia hata kwenye kuuza tiketi zetu, lakini sasa hivi tumeukuza ili kufikia hata kuwapelekea zile kazi ambazo watu walikuwa wananunua tiketi ziweze kuwafikia kupitia mfumo huo huo mmoja, ambao mfumo huu tunasema ni application. Application ambayo itakuwa inatumika kufikisha kazi zetu kuanzia sasa tunavyoongea hivi, itakuwa inaitwa Nilipe. Kwa hiyo ukiingia kwenye simu yako yoyote ambayo ina support application, yani nasema smartphone, unaweza kupata huu mfumo ambao unaweza kufikishia hizi kazi zetu kwako. Application inaitwa Nilipe, ndo cha kwanza. Sasa tujue kabisa Watanzania wajue application itakuwa inaitwa Nilipe, ambayo itakuwa inapatikana kwenye Android lakini na iOS. Yani namaanisha kwenye simu za Android ambazo zina support Android, lakini pia simu ambazo zina support iOS, ambayo hii ni mifumo yote ya jinsi ya kupata application kwenye simu zako. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania ambaye unatamani kutusupport sisi, ambaye unatamani kutushika mkono kwenye hii sanaa ambayo tunaipambania sisi, ukidownload application ya Nilipe, moja kwa moja inakupa wasaa au uhuru wa wewe kujichagulia kifurushi ambacho unakitaka wewe. Kwenye application hii tumeweka vifurushi vya aina tatu. Kifurushi cha kwanza ni cha siku, kifurushi cha pili ni cha wiki mbili, lakini kifurushi cha tatu ni cha mwezi. Kuna mtu mwingine anasema nikilipa kwa siku inanikatisha kuendelea kuangalia show zingine zote. Lakini mwingine anasema nikilipa kwa siku naweza kuziona zile ambazo bado sijaziona na nikaweza kuzimaliza. Na mwingine anasema nikilipa kwa wiki mbili naweza kumaliza show zote. Kwa hiyo tumekuwekea mfumo wa jinsi ya ulipaji, lakini cha msingi sasa cha kuwahakikishia Watanzania ni kwamba mfumo huu wa kutufikia sisi, wa kazi zetu kufika kwako na wewe kutusupport sisi, ni mfumo rahisi kuliko mfumo wote Tanzania. Yaani hakuna application, naongea hii kwa confidence sana, hakuna application Tanzania ambayo itaweza kwa sasa ambayo inafanya. Naamini inaweza ikatokea zikatokea zikafanya, si mbaya, ni vizuri ili Watanzania waweze kufikiwa kirahisi, lakini kwa sasa nadhani ndio mfumo rahisi sana wa ulipaji kwenye application. Yaani mfumo wetu ni one click password, shows zinafunguka. Kama ukisha download application yetu ni one click password, Show zinafunguka. Kwa hiyo wewe ni jinsi gani unaona ni rahisi sana kutufikia sisi kwa kutusapoti kwa kulipa kiwango chochote ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wako. Alafu tumeweka viwango vya kawaida sana vya ulipaji, kiwango cha shilingi 1000. Naamini huu ni mfumo ambao Mtanzania yote mwenye mapenzi na sisi, mwenye mapenzi na Watanzania na vijana wa Kitanzania anaweza akaona ni rahisi jinsi gani ni rahisi kuwasapoti vijana wao. Nadhani nioneshe kidogo hapa jinsi ya kuenda navigation, Jinsi ya kuenda ndani ya hii application ambayo tunaisema
Pitia.
ambao tunaweza tukawapa baadaye. Okay. Nadhani ni ya msingi sana. Well, cha msingi ni kwamba tuoneshe tu
Habari za mchana.
Yes.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania ambao mnanitazama kwa sasa hivi. Kwa majina naitwa Deo Gratias Mboya au kwa jina la usanii au ucheshi ambalo nalitumia jukwaani na kwenye kazi zangu naitwa Deo Gratias. Awali kama nilivyotambulishwa hapa, mimi ndiye Mtanzania wa kwanza kufanya comedy special.
Kabisa.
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 Kabisa mno. So, wakati tunaendelea kupromote, wakati tunajaribu kuitangaza kwamba special hiyo itatoka siku ya leo, swali limekuwa kubwa moja kwa Watanzania ambalo ningetamani nitolee ufafanuzi hapa. Swali ni special ni nini? Kwa sababu mpaka jana wakati tunatangaza watu walikuwa wanatuuliza show tiketi zinapatikana wapi?
Ndio.
Okay. Sasa comedy special ni kwa Kiswahili sasa ni video iliyorekodiwa wakati mcheshi stand up comedian akiwa ana perform mbele ya hadhira au watu wanaomtazama. Kwa hiyo ile video inarekodi vitu viwili. Jokes au kwa Kiswahili wanaita utani.
Utani.
Yaani hazikubali kabisa. Sasa hiyo translation. Jokes anazotoa comedian pamoja na reaction. Reaction kwa Kiswahili ni mhemko.
Mwitiko.
Mwitikio, mwitiko sio mhemko. Na mwitikio wa wanaoutoa, wanaotazama pale.
Mwitikio. Mashabiki.
Sasa tofauti ya special na shows ambazo umekuwa ukiziona YouTube ambazo zimefanywa ambazo zilikuwa zinafanywa na Cheka Tu ni kwamba kwenye special anakuwepo performer mmoja ambaye siku inatengwa na recording inafanywa kwa ajili ya hiyo show peke yake. Hili swala nafikiri walikuwa ni waandishi wa habari hawa hawa au walikuja wengine?
Ni hawa, ni hawa.
Ni hawa hawa. Mwezi wa 9 mwaka jana tulikutana hapa hapa tukatangaza kwamba kutakuwa na production ya special. Sasa ndo hii. So kwenye special ni stand up comedian mmoja akiwa na hadhira na inaanza angalau dakika 30 kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Sawa. Mimi niliyofanya kwa sababu nawapenda Watanzania na kwa sababu ni ya kwanza na ni kwa sababu tunataka kuset nilikuwa nimetamani kuweka standard nzuri.
Kwa sababu ni ya kwanza standard.
Ya kwangu mimi ina dakika 180. Yaani ni video yenye urefu wa lisali moja na dakika 20. Ambao tunawaangalia hao Watanzania wanamjua sana Trevor Noah. Si tumeelewana?
Kevin Hart.
Kevin Hart. Zile ambazo tunazionaga kwenye
Mifumo mingine ile.
mifumo mingine ya usambazaji ambao mara nyingi inakuwa kwenye Smart TV. Dakika 180 ambayo ni sawasawa na lisali moja na dakika 20. Hapo hapo ni pagumu hapo. Nisameni. Nyie hesabu. Ni dakika 80. Mtaua Watanzania jamaa. Hapo mtafuta. Sawa? Dakika 80 ambayo ni sawasawa na lisali moja na dakika 20.
Dakika 20.
Mheshimiwa yuko makini sana. So nilikuwa nasema watu kama Kevin Hart, Trevor Noah ambao Watanzania wanawafahamu na tunawaangalia kwenye mifumo ya usambazaji mingine ambao ni ya nje, sawa, wana vitu kama hivyo. Kwa Kevin Hart ametoa inaitwa Irresponsible. Ya Trevor Noah inaitwa Son of Patricia.
Sana Patricia.
Sasa ya kwangu mimi ya Kitanzania inaitwa Sema Tu Sijatulia. Sema Tu Sijatulia. Ila kama ndo napata mahali hivi ninatulia. Ah, wewe. Yaani kitulia hivi. So inaitwa hivyo. It is comedy kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Kinachozungumziwa si vitu vigeni sana, ni maisha ya Kitanzania kwa sababu ni kazi ya sanaa kwa ajili ya Watanzania. Kuna mambo ya jamii zetu, kuna mambo ya familia zetu, siasa hatujagusa kabisa, au tumedonoa?
Hatujadonoa, hatujadonoa kwa kweli.
Hapana, tumegusa, hatujadoa kabisa siasa. Tumeongelea siasa za Afrika huko, lakini sio Tanzania na vitu mbalimbali kama hivyo. Nia ni kukuchekesha, lakini pia kwa sababu kujifunza kitu, kwa sababu mimi nachouza kama stand up comedian ni mtazamo wangu ambao wewe unaweza usikubaliana nao, lakini kuna kitu hapa, au ukasema huyu jamaa ni mjinga au hivyo.
Kujifunza kitu.
Kwa hiyo hiyo itakuwa inapatikana Nilipe, in fact inapatikana mpaka sasa hivi Nilipe kwenye application ya Nilipe.
Nilipe.
Sasa kutakuwa na segment, kutakuwa na nini segments au sessions, nini segments, sehemu vipengele viwili.
Vipengele viwili.
Kuna zile ambazo cha kwanza ambacho utakuta utakacholipa sasa, nilichokuwa nasema koi hapa 1000 kwa siku, kifurushi cha 1000 kwa siku, 4000 kwa wiki mbili na 10,000 kwa mwezi.
Kipengele cha kwanza,
Hiyo itakuruhusu kuangalia video zote ambazo ziko kule za Cheka Tu, ambazo ni performances zetu ambazo mfano wake ni zile ambazo zinapatikana YouTube kwa sasa. Special yenyewe iko chini, imeandikwa special. Utakuta pale ina picha yangu mimi na imeandikwa sema tu sijatulia. Hiyo ina bei ya peke yake, ina kifurushi cha peke yake. Sasa Watanzania ukishawaambia hivyo, huenda huwa wanawaza ni hela nyingi.
Hapana.
Ni shilingi 3,000. Unaikodi kwa wiki nzima. Yaani kama ni mtu ambaye mambo yamekubana kidogo, una wiki nzima ya kuitazama. Leo kaangalia dakika 10, kesho 20, kesho nini, mpaka itakapoisha. Sawa, utanichangia. Ukitaka kurudia, haya, utanichangia, utarudia tena kukodi. Ni kama tulivyokuwa na kodi mikanda ile ya Van Damme kwenye mabanda ya video. Sasa wale watu walikuwa mara nyingi hawalipi mapato, lakini sisi wasanii wanalipa na tunalipa mapato. Other than that, Watanzania, nilikisema hiki wakati kabla tujaenda kufanya production ya special, ni kwamba sisi tunakaa chini, ni kazi yetu na tunajaribu, tunaamini hii ndo kazi ambayo Mungu ametuleta tufanye, na tunaamini ni hivi ambavyo tunaweza kuchangia kwenye taifa letu, sio tu kwenye mapato, lakini kwenye taifa na jamii kiujumla. So tunachukulia hizi vitu very serious. Yaani tunafanya utani lakini very serious,
Tunatumia akili nyingi kutengeneza ujinga ili ucheke.
kutengeneza ujinga, kwa sababu ni kazi yetu sisi kufanya ujinga. Huwezi kuwa kiongozi wa serikali unafanya ujinga. Huwezi kuwa nani manager wa benki unafanya ujinga.
Unafaa ujinga, unatakiwa uwe mchekeshaji ufanye ujinga.
Ujinga ndio ufanye ujinga. Sisi ni wajinga professional.
Na
Tegemea ujinga ambao pia una point. My point is what? Tumeinvest muda, tumeinvest resources, rasilimali nyingi ili kuhakikisha unapata product nzuri kabisa ambao wewe ukitoka ofisini kwa sasa hizi ngoja nifanye mambo ya ujinga. Unafanya kweli ujinga, hatujakuibia, tumekupa ujinga wa kutosha. Lakini sio tu ujinga sana, kuna point pia unaofunza kwamba
ujinga unaofunza. Ujinga wenye funza.
Mimi kwa jina naitwa Patrick, natoka kampuni ya Nilipe. Mi ni Director of Operations. Kukujibu swali lako mwanahabari, unajua sisi na Cheka Tu tumetoka mbali sana. Hawa ndo walikuwa one of the first supporters tulivyokuja na mambo ya ticketing. Kwa hiyo wao na sisi we have a very good relationship. Tulipokuja kukaa tukaongelea kuhusu Nilipe TV, ilikuwa ni idea ambayo tuliona ita save industry sio tu ya comedy, lakini for anybody ambayo iko na content ambayo inauzika. Na kwa sababu ilikuwa ni pioneer between us two, tukasema tuianzishe, twende nayo, tuwaonyeshe watu kwamba inawezekana. So kama alivyosema mwanzoni, this is a platform. Ina maana kwenye platform mtu yote anaweza akaja. But for now tumeanza na Cheka Tu as our exclusive content creators ambao watakuja wataonyesha njia ili watu wengine waweze kuona, okay, kumbe this is possible. And then from there sasa once it's tested and approved na watu ikaonekana kwamba kweli kazi inafanya, then people wanaanza kuja kuanza kuingia ingia huko mbeleni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.